Deborah Mavambo. Mavambo wanajaribu kucheza tena boli, wanakataa huku. Mavambo fantastic kwenda kucheza foul na mpira Mavambo waweze kupiga magoti ile. Haya, anajaribu kupambana tena Kibu Dennis Prosper. Kibu na boli, Kibu na wachezaji wawili bado. Kibu anawekwa chini kule, ni foul. Kwenda kucheza foul Murad Hedhli mbele ya Kibu Dennis Prosper. Alikwenda kupambana pia na Tarek Bishara, akaja Murad Hedhli kamba huwezi kwenda namna hiyo Kibu. Ni mpira wa adhabu kuelekezwa Ahli Tripoli kuondosha Che Malone. Leonel Mbida Ateba. Ateba ajaribu kusogea nao Leonel Ateba ajaribu kutengeneza tena Kibu Dennis kwenda kukamata kirahisi tu mlinda mlango Ayman Al Ittihad Abdullah. Walikuwa wanajaribu kuja Simba. Leonard Ateba akaiswitch kwa Kibu Dennis, lakini haikuwa na madhara sana kwa upande wa mlinda mlango Ayman Salum Kapombe. Cheza mpira moja mrefu ndani huko Ateba, nafasi tena kwa Simba, inawekwa tena Joshua Mutale, wamekataa Tripoli. Ilichezwa ile, akawa anatengeneza Jean Ahoua kwa Joshua Mutale, lakini mpira umekwenda kubabatiza mlinzi na unakwenda nje, wanapata kona Simba. Mohamed Abdul Salam. Simba bado anajichanganya, kuchukua tena boli, anashikwa Deborah Mavambo Fernandez, bado anajaribu kucheza tena Kibu Jean janyua mpira mmoja mrefu katika lango huko, sasa mpira unatolewa nje. Ali mchezo wa foul, Leonel Mbida Ateba na kadi ya njano inakwenda kwa Sand Masud. Amekuwa na wakati mgumu sana Sand kupambana na Leonard Mbida Ateba. Poteza Elhoni, Shomari Salum Kapombe, Joshua Mutale wanakaa vizuri, anakataa Thierry. Leonel Mbida Ateba anapambana, Leonel Mbida Ateba kupeleka ile Mabululu anakatiliwa, anakaa vizuri Che Malone kwenda kuitambaliza ile tena kwa Kibu Jean Charles, haelewi nini afanye, nini cha kufanya, anamwambia subiri bado. Kamaldeen Taifur, hizi ni harakati kwenda kucheza ule mpira unatolewa nje, unarushwa kuelekezwa Ahli Tripoli. Wawa hey. Deborah Fernandez Mavambo, Jean Charles, Yusuf Ali Kagoma kwenda kucheza na Mohamed Hussein, kaitamaliza ile kutafuta Kibu. Thierry Manzi anakataa na kuondosha kwenye hatari. Abdul Razak, Yusuf Ali Kagoma bado jaribu kucheza tena Jean Charles Ahoua kwa Kibu Dennis Prosper na Thierry Manzi. Kibu na boli, Kibu pasi yake kwa Jean Charles anakataa. Tarek Mohamed Hussein, dakika 4 zikiongezwa kabla ya kwenda half time. Kibu Dennis Prosper na boli, jaribu kunyanyua kwa Jean Charles, Kabzul Sand Masud. Simba mnyama wa mwituni anakwenda kupumzika akiwa na faida mabao mawili. Leonel Mbida Ateba akifunga bao la pili, Mabululu anakwenda kumshika Shomari Salum Kapombe. Bila shaka ni kwenda kumpongeza kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Hii ni picha nzuri, pengine ni salamu. Mshachezwa pembeni huku Kibu Dennis Prosper bado anajaribu kucheza huku, Kibu anapambana kweli kweli, cheza tena Mohamed Hussein Budo, cheza tena Kibu Dennis, nafasi kwa Simba lakini ni offside. Kamaldeen Taifur cheza mpira moja mrefu huku, lakini Simba amefanya mabadiliko.
Amekwenda kuchukua nafasi ya Abdulrazak Hamza. Chamou Karaboue, Kibu Dennis Prosper. Simba katika njia, Simba katika safari yake. Kibu na kuondoka, Kibu anawekwa chini, ni foul. Kamaldin Taifur anamweka chini Kibu Dennis. Nikwambie tu mwamba huyu amezaliwa Marekani, lakini na anaitumikia timu ya taifa ya Sudan. Kamaldin Taifur kwenda kumweka chini Kibu Jale, lakini mpira umekwenda nje kidogo tu katika lango hili la Ahli Tripoli, akiwa anapewa maelekezo Mohamed Hussein na Fadlu Davids. Mohamed Hussein, Shefondo Malone bado akiwa anatoa maelekezo vile vile, bali apeleke wapi Deborah Fernandez Mavambo. Shefondo anaanza na Mohamed Hussein, Jean Jale anajaribu tena, Leonel Ateba offside, na mwamuzi msaidizi nambari 2 katika mchezo huu ya Musa Sila wa Guinea, ya Musa Dhahiri wa Shai alikwisha toka pia huko Kibu Dennis Prosper. Fadlu Davids akiwa anatoa maelekezo. Cheza Mohamed Hussein, Kibu Dennis Prosper, Kibu na boli kauacha nyuma, bado anao Kibu, anaondoka mwenyewe Kibu Dennis anawekwa chini, foul. Foul, Kibu Dennis anawekwa chini na Ahmed El Taibi. Anaambia tazama, umecheza foul kwa Kibu. Wakati anaondoka Kibu Dennis kwenda kumsukuma Ahmed El Taibi. Fadlu Davids kita kikaliki mkali kweli kweli, anakwenda na move jinsi ambavyo vijana wake wanafanya katika pitch, na anakwenda kutoa malalamiko yake kwamba haiwezekani. Yuko vyema sana leo Norway katika boli, anaamua tu kuondoka na kijiji, anaondoka Kibu. Kibu Dennis Prosper na boli akiwa anaita Joshua Mutale. Kibu jaribu kunyanya mpira moja mrefu kwa Mbida akina Kabzul Thierry Manzi. Yusuf Ali Kagoma. Budo jaribu kucheza na Joshua Mutale na Saad Masud, pasi inakuwa ndefu mno, mpira umekwenda nje. Masud unajibiwa kichwa, anakataliwa Mabululu. Deborah Fernandez Mavambo ulikuwa na kizaazaa katika lango la Ahli Tripoli kwenda kumgonga kwenye mkono Murad Hedhli. Kibu anachukua boli, Jean Leonel Ateba Mbida, Mbida kaikataa Ayman. Ayman amekataa, amekataa Ayman. Alti Leonel Ateba Mbida aliyokiwa na Jean Charles, mguu wake wa kushoto ukanyooka alipo goalkeeper Ayman, lakini naye akakataa akasema hapana. Pigo ya maana mno. Kaa vizuri sana Masud, Deborah Fernandez tena Jean Charles, Jean Ahoua, Jean Ahoua, Jean Ahoua, Jean nafasi tena Ateba! Ateba, Ateba! Leonel Mbida Ateba! Halisi ya Simba anapocheza michuano ya kimataifa. Wakali kweli kweli, benchi la Simba bila shaka kuna jambo. Kuna jambo haliko sawa. Jean Charles, Jean Charles amekaa chini na mwamuzi akiwa anaita watu hudume kwanza. Mabao ni matatu kwa Simba. Mabao ni matatu kwa Simba. Yuko pale chini Jean Charles Ahoua. Fadlu Davids akiwa haelewi Leonel Ateba acho kimetokea. Tazama Deborah Fernandez Mavambo alimwekea ile, akamwekea vyema Jean Charles, akawa anapambana na Thierry Manzi, akampa tu mwanae Leonel Ateba akausindikiza ndani ya kamba.
Ukaenda mpira ule katika zile net za Ahli Tripoli, na kilichoendelea, tazama, Thierry Manzi alikuwa anachekechwa tu kuna huko, atafanya nini peke yake kulinda kile ambacho pengine ametumwa kutoka kule Tripoli, parefu mno, kilomita ambazo amesafiri 7862, lakini akainua mashabiki wa Simba Leonel Ateba na kukwamisha ule mpira katika zile net. Fantastic players leo anacheza vizuri kweli kweli kama ilivyo kawaida yake katika mechi zote. Deborah Fernandez Mavambo anajaribu kuzunguka tena, anawatazama Yusufu Ali Kagoma ameanza tena na kaka mkuu Mohamed Hussein, Kibu Dennis Prosper, Joshua Mutale, Deborah Fernandez Mavambo, pembeni Jean Charles Ahoua na Thierry Manzi. Jean Charles anapita, Jean Charles, boli iko kwake Kibu Dennis Prosper wajaribu kuitenga tena, zina nafasi tena, mpira umekwenda nje off target. Wakati anapambana na kutafuta nafasi, Jean Charles aliiweka kwa Rastaman Kibu Dennis, lakini mpira wa mwisho umekwenda nje wa Shomari Salum Kapombe. On target ni 6 kwa Simba, 1 kwa Al Tripoli. Kibu Dennis Prosper anajaribu kuondoka nao tena, Kibu anawatafuta Kibu Dennis, Jean Charles, Deborah Fernandez Mavambo kaitenga tena, Shomari Salum Kapombe, show me the way, Joshua Mutale anataka kupiga hat-trick Leonel Ateba, imekataa hii. Simba mnyama mkali katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Deborah Fernandez Mavambo alimtazama Shomari Salum Kapombe, show me the way, akamwekea Joshua Mutale, lakini mpira wake wa mwisho Leonel Mbida Ateba umekwenda nje. Alikwisha potea mlinda mlango Pasensia Mabulu, lakini akatiliwa na Rastaman mwenzake Kibu. Kibu na boli, Kibu Dennis, Deborah Fernandez Mavambo, Simba boli inatembea, Jean Charles, pasi inakuwa nusu ile, lakini anajaribu kucheza Yusuf Ali Kagoma, kapoteza boli, yuko pale chini, bado hawako salama kabisa. Hiyo hapo Thierry Manzi na Deborah Fernandez Mavambo alikwenda kumkanyaga pasi ambayo ilikuwa imetolewa na Yusuf Ali Kagoma. Eish! Miongoni mwa faulu mbaya mambo. Tazama, haula wala quwwata mbaya mno hii. Thierry Manzi, Asala Mohamed anakataliwa na Joshua Mutale. Joshua na boli, Joshua anaondoka, Joshua baba, Joshua Mutale, Joshua ana control tena, anawekwa chini, ni foul. Simba Ahli Tripoli hawaelewi. Sadi Masud anamwambia mwamuzi, chukua wewe mpira uweke. Simba amechafukwa kweli kweli. Fadlu Davids akiwa anashuhudia vijana wake kile ambacho pengine ameambiwa wafanye kama wanazidisha hivi kwa Ahli Tripoli, lakini ndio maana halisi ya mechi ya kiume, mechi kubwa, clash of heavyweight, Mubarak Kibira Gidan fil maidan. Jean Charles nyuma ya mpira tena kwenda kucheza ule mpira. Jean weka mpira moja na sasa uko na kaa vizuri, anaondosha kwenye hatari Ahmed El Taibi, kaa vizuri Shomari Kapombe wajaribu kuondoka huku, lakini cheza vizuri kwa nidhamu hali ya juu. Mohamed Hussein kwa Yusuf Ali Kagoma, amerudi tena Mavambo Bruno, tabu iko pale pale kwa Ahli Tripoli. Jean Charles Lulu, Jean Charles na kijiji chake anajaribu kuondoka. Ahoua Deborah Fernandez Mavambo, okay Jefa Mohamed Hussein, Jean Charles na Thierry Manzi anacheza foul, anakwenda kuwapoza poza hivi.
Na hii inaonekana Thierry Manzi alikwenda kumkanyaga Jean Charles. Kukontrol tena mpira ule, anakataa Bena Fernandes tena. Pass. Inacheza mpira pale kama tamli wacha Musa Kamara. Leonel Ateba Mbida. Tena nafasi Mabululu. Oh! Fantastic Musa Kamara anaambia jamani, tufanye nini? Kwa nini? Muda wa magharibi ya roho hii anakataa kile ambacho amekifanya Mabululu. Ipigwa kafika alipo Mabululu. Mnyama jioni ya kiza kinene kwa Ahli Tripoli. Mabululu na rasta zake haelewi. Musa Kamara akiwa anaambia ni mimi. Simba wakiwa wanasonga tena hatua ya makundi na kuwaondosha Ahli Tripoli. Safari ya kuzimu, safari ya moto, safari isiyokuwa na nani ambaye anaweza kaisaidia Ahli Tripoli. Sasa wana kama goti ambalo wamelipiga hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Safari ya kuzimu ambayo imekuwa ni ngumu mno.